Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Alhabib Mus'ab, karibu katika mtiririko wa simulizi zenye kuelimisha na kufundisha, simulizi fupi zinazotoka kwako na Alhabib Mus'ab Media. Msimuliaji wako ni Mus'ab Senior. Siku hii leo tutakuwa na simulizi inayomhusu kijana kipofu. Kulikuwa na kijana kipofu ambaye alienda kukaa kwenye ngazi, kisha akaweka kofia chini karibu na miguu yake. Baada ya hapo akatoa kipande cha boksi kilichoandikwa mimi ni kipofu. Wakati huo kulikuwa na fedha kidogo sana kwenye kofia yake ambayo ilikuwa ni kama mabaki ya fedha zile zilizopatiwa na wapita njia siku ya jana. Baada ya muda kidogo, kukawa na mwanaume mmoja akipita karibu na kijana kipofu. Ghafla akasimama, halafu akatoa senti kadhaa zilizokuwa mfukoni kwake, kisha akaziweka kwenye ile kofia. Lakini hakuishia tu kufanya hivyo, aliinama na akachukua kile kipande cha boksi na akaanza kukiandika maneno, kisha akakirudisha mahala alipokitoa, ila akakiweka kwa ufasaha zaidi ili watu waweze kuona kwa uzuri zaidi. Jambo ambalo lilimtia shauku kubwa sana yule kipofu kujua ni kitu gani hasa kafanya huyu mtu. Hakukurupuka kwa mhukumu kwamba kafanya jambo baya ama zuri. Akawa anasikilizia tu asubiri aone kitu gani hasa kitatokea baada ya kile ambacho amekisikia kikifanyika pembezoni mwake. Ghafla muda kidogo yule mwanamume alipoondoka, kofia yule kijana kipofu ikaanza kujaa fedha. Watu wakazidi kumiminika na kumiminika karibu naye, huku wakiweka fedha kwenye ile kofia. Kiwango kikubwa cha fedha kikapatikana kwa muda mfupi sana baada ya mwanaume yule kuandika yale maneno kwenye kile kipande cha boksi cha kijana kipofu. Baadaye yule mwanaume aliandika yale maneno kwenye kile kipande cha boksi alirudi maeneo yale. Ilikuwa ni majira ya jioni. Lengo lake hasa ilikuwa ni ili aone ni kitu gani kilichotokea baada ya kuandika yale maneno kwenye boksi la yule kijana kipofu. Kijana yule alihisi zile hatua za mwanaume, kwa maana ya kwamba wakati anakuja alizisikia zile hatua na namna zinavyopishana kwa sauti, na alivyoandika basi aliamua kushikilia ile kumbukumbu ya hatua zilizokuwa zikipigwa za yule mwanaume ambaye alibadilisha yale maneno kwenye kile kipande cha boksi, japo hakujua ni maneno gani hasa yameandikwa na kitu gani hasa kimeandikwa. Kwa hivyo aliporejea yule mwanaume mida ya jioni, alikumbuka kwa kukumbuka zile hatua zinazopishana. Kisha akamuuliza alipofika karibu naye, wewe ndiye ulibadilisha alama yangu asubuhi ya leo? Uliandika nini? Ilikuwa ni shauku ambayo alikuwa nayo kijana kipofu. Yule mwanaume akamwambia, niliandika ukweli mtupu, nilisema kile ulichokisema, lakini kwa njia tofauti. Alichokiandika yule mwanaume ni kuwa leo ni siku nzuri sana, lakini kwa bahati mbaya siioni, sijabahatika kuiona. Je, binafsi wewe unahisi kwamba alama ya kwanza na ya pili zimesema kitu kimoja? Jibu nalo wewe utaniwekea kwenye comment hapo. Lakini kwa munasaba wa kile ambacho kimeelezwa na alichokieleza mwanaume ni kwamba alama zote mbili zilikuwa zikieleza ujumbe kwa watu kuwa kijana ni kipofu, lakini alama ya kwanza iliweka moja kwa moja wazi kuwa kijana ni kipofu. Halafu alama ya pili iliwaambia watu, nyinyi mna bahati sana kwa kuwa nyie sio vipofu, mimi ni kipofu, kwa hivyo sioni. Na hapo tunakuwa tumefika tama ya simulizi yetu. Lakini pia kwenye comment utaweza kuniwekea hapo nieleze kwamba alama ya kwanza ilieleza mimi ni kipofu, na ya pili ilikuwa ikisema leo ni siku nzuri sana lakini siioni. Ipi iko vizuri? Je, zinafanana ama hazifanani? Mimi ni Mus'ab Senior na hii ni Alhabib Mus'ab.